Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu inatarajia kutoa hukumu katika kesi ya kutumia dawa za kulevya inayomkabili mwigizaji Wema Sepetu na wafanyakazi wake Julai 16 mwaka 2018. Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba anatarajia kutoa hukumu hiyo siku hiyo baada ya wakili wa upande wa utetezi Albert Msando na wa upande wa mashtaka Constantine Kakula kuwasilisha hoja za majumuisho katika kesi hiyo za kushawishi mahakama iwaone washtakiwa hao hawana hatia ama hawana hatia. Hatua hiyo imefikiwa mahakamani hapo baada ya Wema na wafanyakazi wake Angelina Msigwa mwenye umri wa miaka 23 na Matrida Abasi mwenye umri wa miaka 19 wakiongozwa na wakili Msando kujitetea na kufunga ushahidi wao. Akijitetea katika kesi hiyo, Wema alikubali kuwa nyumbani kwake palikutwa na msokoto unaodhaniwa kuwa ni wa bangi jikoni, vipisi ambavyo hajui nini katika chumba cha kuhifadhia nguo zake, mapochi na viatu na kiberiti katika chumba anacholala wanamuziki wawili Jordan na Mira. Akiongozwa na wakili Msando kujitetea, Wema alieleza kuwa yeye hajui vitu hivyo ni vya nani kwa sababu yeye ni msanii wa filamu na nyumbani kwake wanaingia watu tofauti tofauti. Pia huwa anafanyaga pati na kualika watu katika nyama choma na chakula cha mchana. Hivyo hawezi kujua vitu hivyo ni vya nani na kwamba watu wengine huwa wanaingia jikoni kwake na maeneo mengine isipokuwa katika chumba chake cha kulala kwa kuwa huwa anafunga. Wema akiendelea kujitetea alidai kuwa polisi walikagua katika chumba chake cha kulala lakini hawakupata kitu, na alibainisha kuwa nyumbani kwake walikuwa wanaishi yeye, wafanyakazi wake wawili, wadogo zake wawili Agrey Philemon na Fanuel Everlasti na vijana wawili wanamuziki Miraji na Jordan. Alidai kuwa Februari 3 mwaka 2017 aliitwa polisi wakaripoti polisi kati ya saa 5 asubuhi kwa idhini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Alidai kuwa akiwemo humo aliulizwa kama anatumia dawa za kulevya ama la, kuuza na kwamba aliwajibu hapana. Aliendelea kudai kuwa baada ya mahojiano hayo walipelekwa mahabusu ambapo alikaa kwa siku 7 na kwamba kati ya siku hizo Februari 5 mwaka 2017 Jumapili polisi akiwemo Afande Messi OCCID Dennis Hassani walimpeleka kwake kufanya upekuzi. Wema alibainisha kuwa wakiwa njiani hawakuongea chochote na Afande Mary, safari yote walikuwa kimya tu. Na Wema aliongeza kuwa yeye alitoa sampuli ya mkojo polisi na kwamba alimkabidhi Afande Mary na kwamba yeye hana lolote la kuieleza mahakama. Wakili Kakula alimuuliza Wema alishuhudia jinsi hivyo vitu vilivyopatikana. Wema alijibu kuwa ndiyo, nilikuwepo. Wakili Kakula aliuliza hao watu wanaoishi nao alishawahi kuwaona wanavuta bangi. Wema alijibu kuwa hapana, hajawahi kuwaona wanavuta bangi. Kwa upande wa wafanyakazi wa Wema, Angelina na Matrida, wao walieleza kuwa wakati askari walipoenda kuanza kufanya upekuzi kwa Wema, wao walikuwa wamekaa nje. Hatua hiyo ilifikiwa na hakimu mkazi Simba kupitia ushahidi uliotolewa mahakamani hapo na mashahidi watano wa upande wa mashtaka waliokuwa wakiongozwa na wakili wa serikali Constantine Kakula na kutoa uamuzi ambapo aliona washtakiwa hao wana kesi ya kujibu na hivyo wanapaswa kujitetea. Mbali na Wema, washtakiwa wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo ya kutumia dawa za kulevya ni Angelina Msigwa na Matrida Selemani Abasi. Kwa pamoja nakabiliwa na mashtaka mawili ya kukutwa na kiwango kidogo cha dawa za kulevya na kutumia dawa za kulevya. Inadaiwa kwa Februari 4 mwaka 2017 katika makazi ya Wema huko Kunduchi Ununio, washtakiwa hao walikutwa na msokoto mmoja na vipisi vya bangi vyenye uzito wa gramu 1.08. Ni kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu mbalimbali endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa habari zetu nyingi nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.